Watanzania tayari tumeshaanza kufarakanishwa kwa misingi ya kipuuzi, misingi ya kisiasa, misingi ya kiitikadi, na wengine mpaka katika misingi ya maana kabisa, misingi ya imani na dini. Zaidi ya miaka 60 hatujawahi kubaguana kwamba huyu ni Muislamu na huyu ni Mkristo. Zaidi ya miaka 60 hatujawahi kujua makabila yetu, rangi zetu. Leo tunasikika Wazanzibari, Watanganyika, chuki za kidini, roho ya kisokoro kwinyo. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo ni khutba ya kitaifa, ni khutba ambayo nataka nizungumze na Watanzania wote kwa ujumla, Waislamu na wasio Waislamu. Anwani ya khutba yetu inatuambia Watanzania, huyu ndiye adui yetu. Leo nataka tuishi na adui mkuu wa Watanzania na wanadamu wote kwa ujumla. Na khutba yangu hii wala siyo khutba ya kisiasa kama watakavyodhani baadhi. Na khutba yangu hii siitoi kwa kutafuta radhi na ridhaa za mtu yeyote, na sikusudii kumfurahisha mtu yeyote. Qur'ani tukufu sura ya 6, Suratul An'am, aya nambari 116 imekwisha mpa tahadhari na angalizo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa usiridhishe watu, na katu huwezi kuridhisha watu wewe Muhammad. Aya inasema wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, na wewe Muhammad ukisema ujaribu kuwatii, kuwaridhisha, kuwafurahisha wengi waliomo ardhini, basi watakupotosha na njia ya Mungu. Na wanawachuoni wa Kiislamu wanatuambia ridha nnasi ghayatun la tudrak wa ridha Allahi ghayatun la tutrak. Kuridhisha watu na kufurahisha watu ni kilele kisichofikika, lakini kumridhisha Mungu na kumfurahisha Mungu ni kilele kisichoachika. Khutba yangu hii ni khutba ambayo kama nilivyotangulia kusema ni khutba ya kitaifa, kwa sababu taifa letu linapitia katika kipindi kigumu, linapitia katika kipindi cha fitna, mfarakano baina ya watu wake. Kwa hilo basi, leo sijaja kuzidisha mfarakano na sijaja kuongeza fitna. Wenye akili kubwa watanielewa, kwa sababu namshukuru Mungu na mimi na akili kubwa, akili iliyohifadhi Qur'ani nzima. Alhamdulillah, haiwezi kuwa akili ya kawaida.
Na kwa wale wanaopapatikia madigrii na mamasters, nina masters pia. Nalisema kwa sababu kuna watu wamezoea kusema mashekhe zetu hawana degree wala masters. Mashekhe kibao wana degree na masters. Tatizo liko wapi? Tatizo baadhi ya watu wanataka tuendane na akili zao. Pindi tutakapoendana na akili zao, sisi ni safi, sisi ni viongozi wazuri, sisi ndo kila kitu. Ukienda kinyume na mawazo ya mtu ndo utaanza kusikia darasa la saba huyo, madrasa hiyo, matusi kwa Uislamu, matusi kwa Qur'an, matusi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madrasa unaijua wewe? Unajua ndani ya madrasa inafundishwa nini wewe? Kichwa mchunga, akili ya kushikiwa, akili ndogo kama ndege. Nazungumza na wenye akili kubwa leo katika taifa hili. Taifa na jahazi la taifa limeyumba, limetaka kuzama, na kiongozi yoyote wa dini aliyemsoma Mungu kweli kweli na kitabu chake na ni mfuasi mzuri wa mitume na manabii wa Mungu hawezi kuzamisha jahazi, bali ataliokoa jahazi. Hotuba yangu insha Allah ni hotuba ambayo kama Mungu ataibariki, nataka nizibe mwanya kabla ya kujenga ukuta. Ndugu zangu Waislamu, taifa letu linapitia katika majaribu na katika mitihani mizito. Qur'ani tukufu inasema hasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu watadhani ya kuwa wataachwa bure bure baada ya kusema kwamba sisi ni watu wa Mungu. Tushajiita sana sisi ni watu wa Mungu na taifa la Mungu. Sasa Mungu anasema ndani ya Suratul Ankabut aya ya 2, hivi watu wanadhani ya kuwa wataachwa bure bure baada ya kusema wao ni watu wa Mungu na wamemwamini Mungu bila ya kupewa misukosuko na majaribu. Taifa letu, hali hii ambayo hivi sasa inapitia, umoja wetu, upendo wetu, mshikamano wetu tuliojengewa na waasisi wa nchi hii, vyote hivi vinaanza kutetereka. Ni nchi nzuri kweli kweli kuliko mamilioni ya nchi duniani. Ni nchi yenye umri zaidi ya miaka 60, makabila mbalimbali, rangi mbalimbali, maumbile mbalimbali, maeneo mbalimbali, imani mbalimbali, itikadi mbalimbali, dini mbalimbali. Hatujawahi kunyosheana kidole, lakini leo tunaanza kunyosheana kidole. Zile sifa njema tulizonazo duniani kote zinaanza kutoweka sasa. Utu, ubinadamu, huruma baina yetu, heshima baina yetu vinaanza kuota mbawa. Mimi binafsi mpaka leo nipo katika tafakuri tangia yatokee yaliyotokea, sijawahi kusema chochote juu ya hayo, si kwa sababu ya uoga Sinaga nidhamu ya uoga mimi. Qur'ani sura ya 9 inamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema ewe Muhammad, halitotupata isipokuwa lile ambalo amekwisha tuandikia Mola wetu. Na moyo wa mtu ni kichaka kikubwa sana, na hakuna mjuaye mtu zaidi ya Mungu wake aliyemuumba na yeye mwenyewe. Bali linsanu ala nafsihi basira. Qur'ani suratul Qiyama inasema bali mwanadamu juu ya nafsi yake yeye mwenyewe ni mwenye kuishuhudia na kuijua zaidi. Waseme watakaosema. Na kwenye khutba hii kuna watu wamekuja kusudi humu ndani ili wasikilize. Nitakwenda na matashi yao, akili zao, matakwa yao. Sio mimi mtoto wa mjini, mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, mtoto wa TMK. Siko tayari kumfurahisha mtu. Viongozi wengi wa dini wamesema sana tangia tukio la Oktoba 29 mwaka huu 2025. Sijasema chochote. Leo ndo mara ya kwanza nasema, kwa sababu natafakari sana na nipo katika tafakuri kubwa sana, na kwa sababu nimesomea fani yangu hii ya da'wa. Fani ya da'wa inasema idha kathura at-tabakhuna fasada al-maraq, wapishi wakiwa wengi mchuzi utaharibika. Hilo ndo limenifanya ninyamaze kwanza, nisikilize wasemaji wanaosema na viongozi wenzangu wa dini zote. Kipindi hichi sasa ndo wanasema kweli kweli. Wako wanaopatia katika kusema na wako wanaokosea katika kusema. Mimi leo tafakuri yangu ni kwamba taifa letu limepata doa, taifa letu limepata dosari. Yaliyotokea hayakubaliki kidini wala kimaadili. Mtanzania yoyote mwenye dini yake, sidhani kama kuna dini au vitabu vya dini vinavyounga mkono yaliyotokea. Tukirudi katika maadili, mila na silka zetu tulizoachiwa na waasisi wa nchi yetu, hawakutufundisha hivyo. Ndio maana nasema tukio hili halikubaliki kidini wala kimaadili. Watu wamepoteza uhai, waliomo na wasiomo. Majeshi yamepoteza uhai, waliomo wasiomo. Qur'ani sura ya 10 inasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni fitna, balaa, mtihani, msukosuko, janga ambalo likitokea halitowapata wahusika tu, litawapata watu wote. Nitumie fursa hii kuungana na kila aliyetoa pole kwa taifa na watu wake kwa ujumla, kila aliyeguswa na matatizo haya kwa kufiwa, kwa kuondokewa, kwa kuharibikiwa, kwa kupata matatizo mengine, niwape pole waliotangulia mbele ya haki, na muomba Mola awalipe kwa mujibu wa imani zao, matendo yao, mema yao na nia zao kwa ujumla. Waliobaki kuwa hai wakapata majeraha, matatizo mbalimbali, shoti, hasara, Mungu awape fidia, na Mwenyezi Mungu ailinde Tanzania na awalinde wa Tanzania kwa ujumla.
Ndugu zangu Waislamu, tafakuri yangu ya leo ni kwamba Watanzania tumekwisha mfurahisha adui yetu mkuu. Anachekelea. Nilipokuwa nursery school nasoma maeneo ya Chang'ombe miaka hiyo, tulikuwa tunaitwa wadudu au vidudu. Kuna mwimbo mpaka leo sijasahau, asiyejua kusoma ni mjinga kabisa, ni mjinga kabisa, huyo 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 ni mjinga kabisa. Adui zetu wanasema hao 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 ni wajinga kabisa. Taifa hili lina maadui. Mataifa mengine hayawezi kufurahia taifa hili kwa kukaa kwa amani, utulivu, umoja, mshikamano baina ya watu wake. Hilo linawakera mahasidi, maadui wenye roho ya kwakele, roho ya nzopata, roho ya kisokorokwinyo, wanapika pilau huko waliko. Lakini adui mkuu amekunja nne, ana umri wa miaka na miaka, maelfu ya mwaka, amekunja nne, anasema sasa nimewapata. Haya yanayoendelea, hakuna mshindi kwa taarifa yenu, na hakutopatikana mshindi kwa taarifa yenu. Ama taifa libaki salama na watu wake, au taifa liangamie na watu wake. Nimesema sana, mtume wa kimataifa, mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, kiumbe pekee aliyekamilika Sayyiduna Muhammad ametuambia maisha ya dunia ni kana kwamba mnaishi katika jahazi lenye tabaka mbili, ground floor na first floor. Waliopo ground floor wanaomba maji kila wakati juu katika first floor, kwa sababu juu ndo kuna chakula na vinywaji. Siku wakichoka wakisema tusiwaudhi wenzetu, tusiwakere wenzetu, panda shuka sio jambo jema, tunaonekana tunaombaomba wakati chakula na vinywaji ni haki zetu. Si tumekalia maji, kwa nini tusitoboe tundu dogo tukajipatia maji on time? Tusiwakere wenzetu na tusijikere wenyewe, panda shuka. Mtume Muhammad kasema wamefikiri, lakini hawakufikiri vizuri. Mkiwaacha wakatoboa jahazi hilo, wataangamia wao na mtaangamia nyote. Na mkiwazuia mkawarai msifanye hivyo, mkawasikiliza, watapona wao na mtapona wote. Ndugu zangu, adui wetu mkuu ni nani sasa? Twende katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, mwongozo tosha kwa wamchao Mungu na mwongozo tosha vile vile kwa watu wote. Adui wetu mkuu, kama umekuja kunisikiliza kuona huyu shekhe ananiunga mkono mimi au yuko na sisi, mimi siko na mtu. Kwa taarifa yako babu, niko na Mungu na mafundisho ya Mungu, na ninamwaga sera za Mungu na ninasoma aya za Mungu. Kwa kuwa wengi wenu hamkuwahi kusoma dini, hamjui maneno ya Mungu, mnadhani elimu ni yes no, mzungu kala fenesi. Kujua Kiingereza ndio kusoma, ni lugha hiyo. Kwa taarifa yako, wazungu kibao huko Ulaya waope kama albinos, hawajui kizungu. Lakini aliyejua maneno ya Mungu huyo ndiye aliyeshika hatamu ya ulimwengu, kwa sababu anaongozwa na ufunuo, wahyi ya Mungu. Naishi na Qur'an, na kila anayejiita Muislamu, Hasani Juma Muhamedi Abdalla, ukipinga khutba hii Ambaye nakusomea maneno ya Mungu na Mtume Muhammad, wewe sio Muislamu, kwa sababu ukipinga mafundisho ya Uislamu umekwisha toka katika Uislamu. Baridi tu shekhe, hata kama sio Muislamu, amna baridi, kuna joto akhera na kusubiri babu. Qur'ani tukufu sura ya 35 aya nambari 5 hadi 6, Suratu Fatir, inatueleza adui wetu mkuu ni nani. Tena aya inawaita watu wote bila ya kubagua dini zao, itikadi zao na imani zao. Aliyewaumba anawaita watu wote, ya ayuhannas, enyi watu, inna wa'da Allahi haqq, hakika ya ahadi ya Mungu ni ya haki. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, bas msidanganywe na maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala msidanganywe juu ya Mungu na yule mdanganyaji mkuu, tapeli mkuu. Yupi sasa? Inna shaitana lakum aduwwun, hakika ya shetani Iblisi kwenu nyinyi ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, basi nanyi mchukulieni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, hakika si vinginevyo target ya shaitani, nia ya shetani, malengo ya shetani ni kujipatia kundi ili apate kuende nalo motoni. Kama hili halitoshi, katika sura ya 12 Suratu Yusuf aya nambari 5, Mola anaweka wazi, anasema inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya shetani kwa mwanadamu ni adui aliye wazi kabisa. Huyu shekhe anatuambia nini? Nakwambieni maneno yaliyokuumba, ukiyapokea ni faida kwako, ukiyakataa wewe ni kiumbe dhaifu sana. Saa 4 usiku uko hoi usingizi, njaa huwezi kuivumilia, maumivu ya jino huwezi kuvumilia. Ukipokea sawa, ukikataa sawa. Tulidhani angetuambia adui wetu ni huyu. Mimi naishi na maneno ya Mungu, siishi na matakwa yako. Kama maadui wadogo wadogo tunao wengi tu, hata mimi nao, hata we unao. Na kuwa na uadui maana yake una neema. Ukikosa adui huna neema, huna chochote wewe. Mimi siwazungumzi maadui wadogo wadogo, namzungumza mastermind kubwa lao, adui mkuu ambaye vita vyake na sisi baba yetu Adam na watoto wake kwa ujumla vilianzia mbinguni. Kwa taarifa yenu, qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu, Mungu akawateremsha wote. Adam shuka, mkeo Hawa shuka, na Ibilisi na wewe shuka, mtu tatu. Na tangia siku hiyo akaapa, nitakula sahani moja na wao. Leo nitakuelezeeni kazi kubwa za sheitani, kazi kubwa za shaitan, kazi kubwa za Iblis, ili muone yaliyotokea. Mkono wa shetani pia haukosekani kwa namna moja ama nyingine. Suratul A'raf sura ya 7 aya nambari 27, msikilize Allah anasemaje.
Anawaita wanadamu wote, anawaambia ya bani Adama la yaftinannakum shaitanu, enyi wana wa Adamu, asije kuwafitini, asije kuwafitinisha, asije kuwagombanisha, asije kuwaangamiza, asije kuwapotosha shetani. Kama akhraja abawaikum min aljanna, kama alivyofanikiwa kuwatoa wazazi wenu wawili Adam na Hawa peponi. Laiti shetani asingehangaika akatunga akapanga na kupangua, namna gani anaweza kuwagombanisha Adam na mkewe na Allah na Mola wao, namna gani anaweza kuwatoa peponi? Shida zote leo duniani tusingelikuwa nazo, tungelikuwa tunaishi peponi sote au tunaishi mbinguni kwa raha zetu. Hakuna bili za umeme, hakuna bili za maji, hakuna risiti za nini, kila kitu tunapata freshi, hakuna shida ya aina yoyote. Alimhusudu baba yetu na mama yetu akawatoa huko peponi. Yanzi'u libasahuma liyuriyahuma sawatihima, akawavua mavazi yao ili apate kuona uchi wao. Mapambano, uadui baina ya shetani na baba yetu Adam na kizazi chake ni ya siku nyingi sana na hayatokwisha. Na yeye aliomba kwa Mungu ampe umri mrefu, ikiwezekana asifi mpaka siku ya kufufuliwa, ili ahakikishe anajizolea wengi katika watoto wa Adamu waende naye motoni. Nini shida ya shetani kwetu sisi? Shetani anatutakia nini? Na nini kazi kuu ya shetani? Wenye akili kubwa watanielewa, wasiokuwa na akili kubwa watanitoa akili. Na ukinitoa akili haina maana hapo hapo nitavua nguo nitakuwa taira. Akili ninazo, nimeumbiwa na Mola wangu, ila wewe tu unanitazama juu juu, uwezo wangu haujui. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sikiliza sasa kazi kuu za shetani. Mosi, kupotosha. Sura ya 7 Al-A'raf aya nambari 16 hadi 17. Mola kasema akimnukuu shetani, qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Shetani bado angali yuko mbinguni, amekwisha laaniwa, amekwisha fukuzwa. Kabla hajashuka alivyokuwa ni jeuri na pasua kichwa, anamwambia Mungu, sawa, umeshanihukumu kwa namna ya ulivyonihukumu. Kwa kunihukumu kwako na kunilaani kwako na kunihukumia mimi ndio fungu la kukosa moja kwa moja, ninaapa na mimi la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawavizia katika njia yako iliyonyoka, nitawakalia katika njia yako iliyonyoka. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim, kisha nitawajia mbele yao na nyuma yao, wa an aymanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, nitawazonga zonga Nitawazunguka, nitawapepeta, nitawashika, nitahakikisha wengi wao hawatokushukuru bali watakukufuru. Unaona hili dogo? Unaona nakwambia upuuzi? Atakayesema ni upuuzi mtupu katuambia huyo sio Muislamu. Kwa sababu mimi nakupa maneno ya Mungu. Na wewe ni shahidi hapa, sura fulani aya fulani. Ukipokea sawa, usipopokea sawa. Lakini akhera, Suratul Mulk inasema utaulizwa, alam ya'tikum nadhir, hivi hajakujieni mwonyaji? Hamjapata kusikia maneno yangu kupitia kinywa cha huyu shekhe na wengine? Qalu bala qad jaana nadhirun. Watakiri wale waliokataa maneno ya Mungu pindi tunapowasomea leo hapa duniani, watasema ndio, waonyaji wametuonya sana na wametujia sana na wametuhubiria sana. Fakadhabna, sisi tuliwakadhibisha, tuliwaambia njaa nyie, chawa nyie, kadha nyie. Watakapotupwa motoni watasema qalu waqalu law kunna nasma, lau tungesikia maneno ya Mungu tuliyokuwa tukiambiwa na watu wa Mungu, au naqil, au tungetia akilini tukatuliza munkar, ma kunna fi ashabi sa'ir, leo tusingelikuwa motoni. Kinachomfanya mwanadamu aongoke awe katika njia iliyonyooka ni maneno ya Mungu na mafundisho ya Mungu, na wala sio wanasiasa wala siasa wala muhemko wa kisiasa. Shetani ameapa lazima ajipatie kundi lake. Nenda katika sura ya 4 An-Nisa aya nambari 18, msikilize Allah anavyomzungumzia shetani. Allah anasema la'anahu Allah, Mungu amemlaani tayari shetani. Waqala la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda, naye akasema nitahakikisha nitachukua sehemu maalumu katika waja wako. Qur'ani ikaja kumalizia aya iliyofuata, waman yattakhidhi shaitana waliyan min dunillah, na yule atakayemfanya shetani kuwa rafiki kinyume na Mungu, atakayemfanya shetani kuwa ni kipenzi chake kinyume na Mola wake, faqad khasira khusranan mubina, hakika na bila shaka huyo ndiye aliyepata hasara zilizo wazi wazi. Kazi kuu ya shetani ni kupotosha, mosi, na kila anayepotosha anafanya kazi ya shetani. Pili, kazi kuu ya shetani, kazi ya pili ni kuhakikisha hapati laana ya Mungu peke yake na haendi motoni peke yake. Kachungulie sura 35, Suratu Fatir aya nambari 6. Mola anasema innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika si vinginevyo anawaita watu wake na kuliita kundi lake ili lipate kuwa pamoja naye motoni. Katika sura ya 14 Suratu Ibrahim, shetani atawahubiria wafuasi wake katika jukwaa ndani ya moto wa Jahannam. Sikiliza wewe Muislamu, wewe Muislamu, sikilize vizuri sana. Nenda katika Suratu Ibrahim, sikiliza Allah anavyoeleza kuanzia aya nambari 22, atakapohukumiwa kwenda motoni kwa vitendo vyake, atapanda juu ya mimbar kama hivi, Anatoa speech ya kimoto moto, ya kimotoni motoni. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, shetani atasimama juu ya moto wa Jahannam, ndani ya moto wa Jahannam, juu ya jukwaa. Baada ya Mungu kupitisha hukumu, shetani motoni, waliokusikiliza motoni, uliofanikiwa kuwapotosha motoni, uliofanikiwa wakakufuru motoni. Atawasemesha watu wake, atawaambia inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq wa wa'adtukum, hakika ya Allah amekuahidini ahadi ya kweli, na mie nimewaahidi ahadi ya uongo. Duniani hiyo, anazungumza duniani. Huko duniani Mungu amewaahidi ahadi ya kweli kupitia mafundisho yake na vitabu vyake. Wa wa'adtukum, nami nikawaahidi ahadi ya uongo. Fa akhlaftukum, nikaenda kinyume na ahadi yangu, nimewafunga kamba mkaingia mazima mazima. Fa akhlaftukum, nikaenda kinyume na ahadi yangu hiyo. Kisha akasema wama kana liya alaikum min sultanin, mia duniani sikuwa na pawa dhidi yenu, sijawahi kumfunga mtu pingu. Ushawahi kuniona we? Anaweka mkono nyuma, wewe ushawahi kuniona sura yangu mimi? Nyie leo mnanilaani mimi, wewe unanijua mimi, ushawahi kuniona wapi? Nimeshawahi kukufunga mnyororo nikakuburuza njoo huku? Wapi nimewahi kukutia pingu nikakwambia njoo huku? Kazi yangu kubwa ilikuwa ni illa an da'autukum, nilikuwa na dili na akili zenu finyu, nilikuwa na dili na akili zenu ndogo. Niliwashikilia akili nikawapepeta mkapepeteka, nikawatikisa mkatikisika, nikawaita mimi. Fastajabtum li, nyinyi mkaniitikia. Fala talumuni, hivyo basi leo msinilaumu. Walumu anfusakum, na muzilaumu nafsi zenu. Huyu ndo shetani, ana akili kuliko mchwa, ana akili kuliko mdudu. Anakwambia hujawahi kuniona, sijawahi kukufata live nikakwambia fanya 1 2 3. Nilikuwa na kupepeta na kupuliza tu mawazo mabaya kwenye nafsi yako, nawe ukanifuata. Hivyo basi msinilaumu leo, muzilaumu nafsi zenu. Watanzania, shetani amefanikiwa juu yetu. Sikiliza mmoja ya mambo anayoyapenda mno. Bwana Mtume Muhammad anasema, wewe mfuasi wa Muhammad sema sallallahu alayhi wasallam, katika kitabu cha Sahihu Muslim hadithi nambari 2813, Bwana Mtume anasema inna iblisa, hakika ya ibilisi, hakika ya shaitan, yadau arshahu ala alma, anaweka au amejenga nyumba yake juu ya maji. Na hapo niwaambie wenye akili finyu, wenye kuendekeza zaidi ya elimu za wakoloni, wakadhani ya kuwa elimu tulizoletewa na wakoloni ndio elimu, ndio maarifa, ndio akili. Niwaambie, muulizeni mkoloni yoyote yule, atokee Marekani, ajiite kama daktari ana PhD, atokee wapi, muulizeni shetani hivi sasa yuko wapi na anaishi wapi? Wanachemka. Na nikwambieni nyinyi mnaodharau elimu ya dini na watu wa dini, Yaani elimu ya dini imetoka kwa Mungu direct kupitia wahi, ufunuo. Wewe unaona huu ni uzezeta. Alafu elimu ya mkoloni wewe unaona ndio maarifa, ndio akili ya mtu inapanuka kwa sababu ya akili. Kwa taarifa yako, akili ziko mbili. Akili ya darasani ya kuweza kujibu tu mitihani, hisabati na ghushi nyingi humo ndani na forgery nyingi, majibu unaandika kwenye paja lako, alafu unasema wewe una PhD. Umeghushi sana, watu hawakujua kama ulighushi. Akili ya pili ni akili ile nature kutoka kwa Mungu. Hiyo ndio akili kwa taarifa yako. Mtume wa Mungu anasema shetani hivi sasa yuko wapi? Kasema anaishi juu ya maji na amejenga nyumba yake juu ya maji. Waambieni basi hawa jamaa zenu wafanye research zao, wapige durubini zao, watumie sayansi zao na teke zao, watuambie yuko wapi shetani. Wao si wasomi. Acha hilo, bali waliulizwa jua likizama linaenda wapi? Hawajui. Eti wana sayansi, wana jiografia, wana anga, hawajui jua linaenda wapi. Lakini mwalimu nambari moja ulimwenguni anaitwa Sayyiduna Muhammad kasema jua likizama linakwenda moja kwa moja katika arshi ya Mungu, inasujudu chini ya arshi ya Mungu, inasema nimeenda kuwamulikia na kuwapa mwangaza kwa muda ulionituma, na sasa ninaripoti kwako. Ukiniambia nibaki hapo hapo kiza totoro milele na milele, na baki hapa nasubiri ruhusa yako ya kuchomoza tena kesho. Mzungu mzungukeni, atuambie jua liko wapi. Nyinyi wenye akili finyu mnaona wazungu ndio wana akili kuliko waliosoma maneno ya Mungu na mafundisho ya Mungu. Sasa Mtume anasema shetani amejenga nyumba yake juu ya maji. Katika kitabu cha Musnad ya Imamu Ahmad kasema wazi kabisa maji gani? Maana usije kusema ni swimming pool au bwawa la samaki au wapi. Kafafanua akasema inna shaitana yadau arshahu ala albahr, shetani amejenga nyumba yake katikati ya bahari, anaishi baharini bwana mkubwa. Kisha kwa mujibu wa Mtume Muhammad, sasa hivi wala hafanyi kazi za ziada, kuku kwa mrija, anakula nne, anakula kuku kwa mrija. Kwa nini? Hakuna mwanadamu ambaye kumfungia safari, mimi ndo baba lao. Yaani hao sasa hivi imani yenyewe anao hao dhaifu dhaifu hao, mimi siwezi kumfungia safari mtu. Katulia tuli. Yabathu sarayahu, anafanya nini sasa? Anatuma vijana wake, askari wake, makomando wake, wanafanya nini? Kututia majaribuni, kutupotosha. Bwana Mtume anasema faadnahum minhu manzilatan a'dhamuhum fitna. Baada ya masaa kadhaa wakirejea kwake kumpa ripoti za kazi walizofanya katika kuhakikisha wanawapotosha wanadamu na kuwasababishia wagombane na Mungu wao, wanafunga mstari. Kakunja nne jamani, anawauliza haya, wewe umefanya nini kutwa nzima? Faaltu kadha wa kadha, nimefanya kadha wa kadha. Anamwambia masaa yote hayo, ma sana'ta shay'a, kaa pembeni, hujafanya kazi ya ziada leo wewe. Wanapeleka ripoti. Sasa sikiliza, yule komando wake atakaileta ripoti hii anampa nyota, anamweka karibu, anampa nafasi. Yupi sasa? Sikiliza vizuri sasa. Bwana Mtume anasema thumma yaji'u ahaduhum, kisha anakuja sasa mmoja wao, fayaqul, atasema ripoti yangu bosi ni kama ifuatavyo, ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina ahlihi, Leo nimefanya kazi ya ziada ya kugombanisha na kufarakanisha familia. Familia leo imepasuka huko, mke na mume ngumi mkononi, na talaka imetoka na nyumba nimeivunja, mahusiano nimeyavunja. Shetani anasemaje? Fayudnihi minhu, anamwambia sogea hapa, panda juu kuniliko. Wayaqul, atasema ni'ma anta, wewe safi sana, safi sana. Anampa nyota. Sasa yule aliyepasua familia moja anachukua nyota kwa shetani. Niambieni, wanaopasua taifa zima, watu zaidi ya milioni 60, shetani atawapa nyota ngapi? Aliyevunja mahusiano ya mke na mume, shetani anampa nyota na kumfurahikia na kumpandisha cheo. Niambie wale wanaotaka kutufarakanisha sasa hivi Watanzania. Watanzania tayari tumeshaanza kufarakanishwa kwa misingi ya kipuuzi, misingi ya kisiasa, misingi ya kiitikadi, na wengine mpaka katika misingi ya maana kabisa, misingi ya imani na dini. Zaidi ya miaka 60 hatujawahi kubaguana kwamba huyu ni Muislamu na huyu ni Mkristo. Zaidi ya miaka 60 hatujawahi kujua makabila yetu, rangi zetu. Leo tunasikika wale waliokaa kikao fulani, mkutano fulani, haukuwa mkutano wa Tanzania wote, walikuwa Waislamu watupu. Ubaguzi, chuki za kidini, roho ya kisokoro kwinyo. Kwa nini? Wote walijitanda. Unataka watu wakae uchi kwenye mkutano mkubwa kama huo? Kwa kuwa wewe umezoea kukaa uchi, mkeo uchi, binti yako uchi, unataka kila mtu akae uchi. Leo tunasikika wale na sisi, Wazanzibari, Watanganyika. Mimi najua kuna Watanzania wanampenda sana Mwalimu Nyerere na wamemfanya kuwa ni role model wao, lakini wanachagua maneno Mwalimu Nyerere. Na klipu kwenye simu yangu, Mwalimu Nyerere anasema mkifika pahala mkabaguana kwa misingi hii yote niliyotaja, mkaanza kushambuliana, kutukanana kwenye nyumba za ibada, wale na sisi. Akawataja mpaka viongozi wa dini, akasema sio viongozi wa dini, ni mashetani. Mwalimu Nyerere aliwaasa Wazanzibari wasibaguane. Dhambi ya ubaguzi akasema haimwachi mtu salama, inamtafuna mtu kama vile mtu kala nyama ya mtu. Itafika sehemu sasa mkianza kuwabagua Watanganyika wa bara, mtaanza kubaguana na nyinyi Waunguja, Wapemba, Wazanzibari, Wazanzibara. Nyie mashahidi na nukuu mie. Sasa nyinyi mnaompenda Nyerere, mbona sasa mnaacha msingi wa Nyerere mnatuletea ukabila, ukanda, urangi, udini? Juzi amekuja kwangu kijana wa Kikristo na picha nimepiga naye, analia kila siku kwa ofisini kwangu pale, anaishi Buguruni, anatembea kwa miguu kutoka Buguruni mpaka Temeke, ana shida maskini. Amefikia daraja ya elimu ya masters, kabakisha semester ya mwisho, kasimamishwa, hana wazazi, ananiita baba. Na appreciate sana heshima zao.
Ndugu zetu wa upande wa pili kwa viongozi wao, baba hajamzaa ujue, baba nyie mnatutukana sisi, na Mtume Muhammad anasema watu watano watafilisiwa siku ya Kiyama, watanyang'anywa thawabu zao, watapewa wenzao. Mtu wa kwanza mtukanaji, tukaneni tunyie, thawabu zenu zinakwenda kwa wale mnaowatukana. Mtu wa pili mpigaji, anayepiga watu pasina haki. Mtu wa tatu anayemwaga damu za watu. Mtu wa nne anayekula mali za watu kwa utapeli, kwa khiana. Mtu wa tano anayewazulia watu uongo. Watano thawabu zao zitanyang'anywa, watapewa wale waliowakosea. Baba, kuja kwako na kufuatilia sana, nimekufollow katika mitandao yako, kataja mpaka jina nimeandika na picha nimepiga naye. Unasemaje? Nimekwama, nisaidie. Nini shida? Semista ya mwisho nimebakisha milioni 1. Machozi yanayomtoka, nilipatwa na huruma, nilimtafutia milioni 1 na nikampa. Anaipokea, katoka kwenye kiti anapiga magoti, nikamwambia hapana, kaa simama, nikampa. Tukakombatiana, akaondoka. Huu ndio Utanzania tunaujua sisi zaidi ya miaka 60. Hayo mnaotaka kutuletea za chuki, ubaguzi, fitna, mpasuko hayakubaliki na Mungu na hayakubaliki na Watanzania wenye akili. Na msininukuu vibaya mkasema ajisifia kamsaidia mtu. Situation ya hotuba yangu imenifanya nikumbuke kisa hichi, na Mungu anajua nia yangu, na mwisho wa siku kila mtu atamlipa kwa nia yake. Shetani amefanikiwa ndugu zangu, lakini mimi nasema hajafanikiwa sana. Bado anatunga sheria na anatafuta wale matop manyota, wale vijana wake wale wabaya kweli kweli katika kugawa, kufarakanisha, kuleta ubaya, mpasuko, umwagaji wa damu, mauaji, nchi wake moto, watu wa wake moto. Anatafuta wale ma mastermind wake. Endeleeni mchochee zaidi, tushafanikiwa kupenyeza mambo yetu. Tusipojiwahi tukamfunga tatu bila, atatufunga tatu bila, na hakutokuwa na mshindi hata mmoja katika haya yanayoendelea. Nchi ikiharibika, watu wote tumeharibika. Wako watakaopoteza uhai kweli kweli, na kiufupi wengine tutakuwa wakimbizi, tutalishwa maharage yaliyooza, tutatiwa katika mahema ya joto, baba watoto hema moja, chumba kimoja. Utakumbuka maisha yako ya Yombo kwa Lulenge, chumba kimoja bora mahema haya. Wengine hawanielewi, chawa. Na sasa hivi mmetugawa kichawa chawa. Sasa hivi nasikia kuna machawa wa aina mbili, wa ndani na wa nje. Ukionekana hotuba yangu kama hivi, mtu haielewi elewi kwa sababu akili yake ni ndogo, hajamtanguliza Mungu, hamjui Mungu, hajawahi kuisoma Qur'ani, hajui hata alif b, ataniegemeza kwenye chawa ya ndani, chawa wa serikali. Na upande wa pili wanaita wenzao chawa wa watu wa nje. Yaani sasa hivi tunaitwa machawa. Watanzania wote tunaitwa machawa. Ama utakuwa chawa wa nje au chawa wa ndani. Sijasema mimi, na nukuu maneno yanayosemwa. Na chawa ni mdudu mchafu, anakaa kwenye uchafu, na tumekubali kwa wachafu tuitwe kwa majina ya uchafu. Sasa sitaki kuchukua muda mrefu sana. Moja ya kazi ya shetani kupandikiza uadui na chuki baina ya watu. Sura ya 5 Al-Maida aya nambari 91. Mola anasema innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Hakika si vinginevyo, anachokitaka shetani ni kupandikiza uadui na chuki baina yenu kupitia ulevi na kamari.
Pointi yangu ni nini? Kwani shehe, sasa hivi sisi tunakunywa pombe hapa, tunacheza kamari? Aya inathibitisha moja ya kazi zake ni kupandikiza uadui na chuki baina ya watu. Na wale walevi kwa sababu washarukwa na akili, rahisi kupandikiza chuki na uadui, na wacheza kamari wakisha dhulumiana, basi tayari chuki na uadui utakuwa mbele yao au katikati yao. Katika hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim na al-Imamu At-Tirmidhi, naomba niseme kwa ufupi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ash-shaytana qad ya'isa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab walakin fi at-tahrishi bainahum. Shetani amekwisha kata tamaa ya kuwa hatoabudiwa na nyie katika visiwa hivi vya Waarabu. Wakati wa Mtume anazungumza anaishi huko Maka na Madina, lakini shetani amekuja na mbinu mpya, mbinu ya kuchochea baina yenu, kugombanisha baina yenu. Na Watanzania tumechochewa baina yetu, tumegombanishwa baina yetu na tumepigana. Siku ya hukumu, siku kuu ya hukumu, ndo kila mtu atajua kwamba alikuwa wrong au alikuwa right. Kipi sasa kwa mawazo yako Sheikh Kishki kifanyike ili tumshinde adui huyu, udugu wetu, ushirikiano wetu, mahusiano yetu yaendelee kurudi, tuishi kama tulivyokuwa tukiishi? Ya kufanywa ni mengi, naomba niseme kwa uchache. Mosi, halikuepeki hili, suluhu na suluhisho. Lazima tutafute suluhisho. Suluhisho nambari 1 kwa mawazo yangu na kwa mujibu wa Qur'an, sio mawazo yangu matupu tu. Nyumba yako sasa hivi ikiwa inawaka moto, chanzo ni mke wako kaacha pasi, kasahau kuzima. Ukafika pale nyumbani, nyumba inateketea, utakimbilia kumlaumu mkeo na kumshambulia, au mtaungana kuuzima huu moto na kuokoa watoto na baadhi za mali? Jawabu, tutaungana kuuzima huu moto, afu mwanamke utanikoma baadaye. Wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema moto mkubwa siku zote chanzo chake ni cheche ndogo. Hizi cheche ndogo hizi tuungane tuzizime, kisha tukae meza moja tujue wapi tulipobugi. Kama unajifanya umedata na kujizima data na unachukizwa na rai yangu hii na unajiita mtu wa haki, mbona hukubali mawazo ya watu? Si demokrasia? Si uhuru wa kuplay part yako? Wacha kila mtu aseme ya kwake. Kwani ukerekwe na maneno ya wenzako? Kwa wale watakaochukizwa na hili. Qur'ani inasema sura ya 4 aya nambari 128, wasulhu khairun, na sulhu ni bora siku zote. Lakini sura hiyo hiyo ya 4 aya nambari 114 inasema la khaira fi kathirin min najwahum, minong'ono mingi wanaonong'ona haina kheri, vikao vingi wanavyokaa havina kheri. Vikao vyenye kheri ni vitatu tu. Qur'an nasema watakaokaa kwa ajili ya mambo makuu matatu, Mungu anatia kheri kikao hicho, anakibariki kikao hicho na anakiridhia. Illa man amara bisadaqa. Jambo la kwanza, watu wakae kwa ajili ya kuchangishana sadaka kwa minajili ya kusaidia wale watu wanaostahili kusaidiwa, la kwanza. Au maaruf, au watu wakae waamrishane kufanya mambo mema. Tatu, au islahin baina nnas, au watu wakae wafikirie vipi watasuluhisha baina ya watu. Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah, na mwenye kufanya hayo yapi? Wakakaa kwa minajili ya kufikiria namna gani Tufanye harambee, tusaidie wanyonge, maskini, mafukara. Mosi. Pili, wakakaa kwa ajili ya kufanya mema. Tatu, wanakaa vipi tunaweza tukafanya sulhu baina ya fulani na fulani ambao moto unawaka baina yao. Qur'ani imesema, sikusema mimi. Ukikataa suluhu, kataa kivyako, usitukane. Ukitukana umeitukana hii aya, na moto unakusubiri tu siku ya Kiyama, kwa sababu umetukana maneno ya Mungu. Na mwenye kufanya hayo, huyo atakuja kulipwa malipo mazito sana na Mungu. Naomba leo ninukuu aya za Biblia. Niliwahi kusoma pahala Mathayo 5:9. Mathayo 5:9, kwa sababu nazungumza na Watanzania wote kupitia mbele ya Waislamu na msikiti huu mtukufu. Mathayo 5:9 inasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ujumbe huu pia uende kwa wasiokuwa Waislamu, na nukuu kitabu chao. Mungu wao wanaomfuata na kumwamini na kitabu chao wanachokifuata na kukiamini. Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Tafsiri nilivyoisoma Biblia, wakati mwingine ikisema, ikiwaita watu wana wa Mungu, inakusudia ni watumishi wa Mungu au wacha Mungu. Na vyovyote iwavyo, hata wakiitwa wana wa Mungu, sisi Waislamu hatuna wana wa Mungu, lakini pointi yangu, heri wapatanishi. Kwa aya hii ya Biblia, kama kuna kiongozi yoyote asiyekuwa Muislamu anajifanya amedata na anajizima data na maneno haya anayoyaamini kwamba na ya Mungu, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Atakuwa ameenda kinyume na mafundisho yake, kwa sababu mafundisho yake yanasema hivyo. Kama ile halitoshi, nimalizie Methali 6:19. Na angalizo tu Waislamu, hatukatazwi sisi kunukuu. Tauhidi inasema naqilul kufri laysa bikafiri, anayenukuu maneno ya kufru hawi kafiri. Mungu amenukuu maneno ya Firauni ya kikafiri, faqala ana rabbukumul a'la. Firauni kawakusanya wa Misri katika uwanja akawaambia mimi ndo Mungu mkuu, na kauli hiyo Allah kainukuu ndani ya Qur'an. Ina maana Allah anakubali Firauni Mungu mkuu? Hakubali. Ananukuu tupate mafunzo mimi na wewe. Na mimi nanukuu kwa sababu hotuba yangu nimeielekeza kwa Watanzania wote. Kwa usema usheka filisika, sijafilisika babu, na juzuu 30 kichwani na sitofilisika kwa material alionipa Mungu kwa maneno yake kichwani mwangu, na sijisifii. Maana unasema mzee kujisifia, utapata dhana bure na kunidhania bure, na siku ya kiyama utanilipa tu malipo yangu stahiki. Methali 6:19 inasema shahidi wa uongo, shahidi wa uongo asemaye uongo. Ni nani sasa huyo? Naye apandaye, kupanda, kupandikiza, naye apandaye mbegu za fitna kati ya wana ndugu. Shahidi wa uongo ni asemaye uongo. Sasa nani huyo muongo muongo huyo? Fiksi kamba nani? Naye apandaye mbegu za fitna kati ya wanandugu. Kipindi hichi hatuhitaji viongozi wa dini waliokamata mikononi dumu za petroli na dizeli kwa ajili ya kutaka kuchochea zaidi huu moto. Moto kishawaka hakuna atakayepona.
Kipindi hichi tunawataka viongozi wa dini waliokamata mikononi dumu za maji na fire extinguisher. Hao ndio tunawataka kipindi hichi. Na kwa Waislamu aya ziko chungu nzima, na kwa wasio kwa Waislamu nimekwambieni, Mungu wenu anasema heri mpatanishi, sio mgombanishi. Na akasema tena, shahidi wa uongo ni asemaye uongo. Ni nani huyo? Naye apandaye mbegu za fitna baina ya ndugu. Yoyote anayepanda mbegu za chuki, za fitna baina ya watu, sio mtumishi wa Mungu na sio mtu wa dini, ni mtu wa deal. Deal. Tofauti ya dini na dili ni N na L. Pili, katika mambo ya kufanyika baada ya sulhu na suluhisho, na nikikwambia sulhu na suluhisho, mataifa makubwa yanakaa kutafuta sulhu. Ukraine, Russia, Wapalestina, miaka nenda miaka rudi wanauawa. Niliwahi kusema na leo nasema, dunia hii haina haki. Kuna watu wanajitia watu haki, haki, tunataka haki, lakini hatujawahi kusikia wakilaani mauaji ya Wapalestina. Watoto wadogo, kina mama, wazee wamepigwa kwa mabomu, sasa wakafungiwa mipaka yote, wanakufa kwa njaa maskini. Alafu huyo huyo beberu unataka ndio atusuluhishe sisi wa Tanzania, yeye mwenyewe madamudamu anaua watu huko. Tumia akili wa Tanzania. Jambo la pili, mambo haya yanatakiwa yaendewe kwa hikma kubwa sana na busara kubwa sana. Na nikwambieni wa Tanzania, sio kila kiongozi wa dini amepewa hikma na busara. Kuna viongozi wa dini wamepewa elimu ya kuijua dini, wamenyimwa hikma na busara. Quran sura ya pili Al-Baqara aya nambari 269, Allah anasema yu'ti al-hikmata man yasha, Allah anampa hikma amtakaye. Wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira, na yule atakayepewa hikma hakika huyo kapewa kheri nyingi sana. Wama yadhakkaru illa ulul albab, hilo hawezi kulijua, hawawezi kulijua, hawawezi kulitia akilini ila wenye akili, kwamba hikma ni zawadi kutoka kwa Mungu, na Mungu anampa mtakaye hikma, na aliyepewa hikma hakika kapewa kheri nyingi sana. Viongozi wa dini, wanawachuoni wa Kiislamu wanawaita nyinyi chumvi ya nchi. Wanawachuoni wa Kiislamu wanawasemesha viongozi wa dini, wanasema ya ulamau ya milhal balad, enyi wanawazuoni, enyi wasomi wa dini, enyi chumvi ya nchi. Man lilmilhi idha almilhu fasad, hivi ni nani atakaye protect chumvi ikiwa chumvi itaharibika? Nani atailinda na kuihifadhi chumvi ikiwa chumvi itaharibika? Kazi kuu ya chumvi ni kuhifadhi vitu visiharibike. Ukitia kwenye samaki chumvi, samaki wako hawezi kuoza. Ukitia chumvi katika nyama, nyama haiwezi kuoza. Sasa wanawazuoni wameitwa ni chumvi ya nchi. Kazi yao wanatakiwa wailinde nchi na wananchi, wa protect watu wasiharibike, wasioze. Wakiharibika wao, chumvi imeoza. Niambieni sasa, nani tena atalinda nchi na wananchi kwa ujumla? Hotuba yangu nahitimisha kwa wito kwa serikali na vijana wetu kwa ujumla. Serikali, kama ambavyo kuna pahala nimesikia kwenye Biblia inasema mamlaka yoyote iliyopo duniani imetoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna kinachofanyika bila ya matakwa ya Mungu. Mungu kama hataki uwe kiongozi huwi, hataki uwe muumini huwi, hataki uwe mwema huwi. Vitabu vya wenzetu vinasema kila mamlaka yanatoka kwa Mungu.
Na sisi tunaambiwa ndani ya Qur'ani, mumtii Mungu na mtume na wenye mamlaka juu yenu. Serikali, tunajua kwamba serikali imeunda tume. Binafsi nina imani na hiyo tume binafsi. Sasa una haja ya mishipa kukutoka na povu. Wewe kama una imani tambaa babu, kwa sababu ni watu ambao wanaijua sheria, waliwahi kushika nyadhifa mbalimbali katika nchi, ni majaji wastaafu, na kila mtu ana maarifa yake na elimu yake. Hii elimu ya dunia ambayo nasema ndo mpango mzima na sio ya dini, wale wote waliochaguliwa ile tume ile, wote wameenda yu kwenye shule zenu hizo za wakoloni. Ombi langu linalowezekana leo lisicheleweshwe kesho. Nini maana yangu? Tume iende haraka iwezekanavyo, na huku ikimtanguliza Mungu na kumtegemea Mungu na kumwomba Mungu, ifanye utafiti ambao imepewa na serikali na itupatie majibu haraka, tuweze kujua nini tatizo, wapi tulipojikwaa, wapi tulipodondokea. Kisha serikali kama imepewa dhamana na Mungu ifanye haraka sana, itatue changamoto zote hizi ambazo italetewa na tume, kwa sababu serikali nayo siku ya Kiyama itakuja kusimamishwa katika mahakama ya Mungu. Kila aliyepata uongozi kwa kupitia kushina, sijui serikali ya mtaa, uongozi wowote, hata mimi ni kiongozi wa dini yetu tukufu ya Uislamu, kila mmoja wetu atasimamishwa katika mahakama ya Mungu na kuulizwa. Kisha serikali ijitahidi itatue changamoto za vijana, changamoto za Watanzania. Siwezi kuiambia serikali iridhishe watu. Kuridhisha watu ni kilele kisichofikika. Mungu mwenyewe haridhishi wote, hawamridhii wote. Ifanye haraka sana serikali izibe mianya kabla ya kujenga ukuta. Mwisho kabisa, vijana wetu wapendwa, ambao sasa hivi kuna lugha inatumika kuwaita majenzi, sijui watoto wa 2000, lakini watoto wetu tunawapenda, na wengi wao wana heshima. Wengi ni wachache tu waliokosa adabu, watu wanatukana watu huko, na wengi wao wana imani. Vijana wetu, kumbukeni ya kuwa Watanzania ni ndugu, na vita hivi vinavyoendelea ni vita vya wenyewe kwa wenyewe. Vikipamba moto hakuna atakayepona. Unaweza kushinda wewe, lakini shangazi yako akawa muhanga akafa, mamako mzazi akawa muhanga akafa. Sote tuna lengo ya kuangalia maslahi ya nchi. Waswahili wanasema sote tunajenga jengo moja, kuna haja gani ya kugombania fito? Nchi hii vijana inapigiwa mfano sana duniani kote. Msiwe chanzo cha nyinyi nchi kuharibika, kwa sababu kama duniani hamna haki na mahakama nyingi za duniani hazitendi haki na majaji wengi duniani hawatendi haki, jaji mkuu mbingu ya saba anatenda haki kupita maelezo, anasema wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako mlezi hatomdhulumu mtu yoyote siku hiyo. Sote tutasimamishwa katika mahakama ya Mungu. Bwana Mtume anasema kila mtu ataulizwa mambo manne: umri wako uliutumiaje? Ujana wako uliutumiaje? Elimu yako, maarifa yako ulitumiaje? Mali yako ulichuma chuma vipi na ulitoa toa vipi? Vijana mumo humu ndani, vijana wetu, wakati mnadai haki, mkae mkifahamu kwamba Tanzania ni katika mataifa machache duniani iliyokombolewa na wazee wetu, tena Waislamu ndio wengi. Ili nalisema kifua mbele, asilimia zaidi ya 90 ngapi waliosimama na Mwalimu Nyerere ni viongozi wa Kiislamu, mashehe na wazee wetu. Historia haiwezi kujificha.
Ni katika nchi chache duniani iliyokombolewa na kugombolewa kutoka katika mikono ya mzungu mzungukeni bila kumwaga damu. Sasa dakika za mwisho wa sisi kuelekea kwa Mungu, msiwe sababu ya kumwaga damu, kwa sababu Mtume Muhammad anasema kesi ya kwanza siku ya Kiyama itakayounguruma katika mahakama kuu ya Mungu ni kesi ya umwagaji wa damu. Daini haki. Kila siku nasemaga katika mimbari hii, tusiwazuie vijana kudai haki, kwa sababu kudai haki ni haki, lakini angalieni namna nzuri ya kudai haki zenu na mziweke wazi haki zenu. Wakati mnadai haki, hakikisheni hamvunji na haki za wengine. Sio vijana wote hili wanalizingatia. Wakati mnadai haki, zingatieni, kuweni makini, chungeni, msije mkavunja haki za wengine. Ikiwa kwenye kuliendea haki mkavunja haki za watu mbalimbali, mtakuwa nyinyi sio wa kweli na sio watafuta haki. Mtafuta haki atampa kila mtu haki yake na atampa kila mtu amani, na huku amekamata bendera ya haki, anahakikisha mpaka haki inapatikana. Mwisho kabisa, nchi hii imejengwa juu ya umoja, upendo, mshikamano baina ya watu wake. Tuachane na ubaguzi wa aina zote, tuachane ukabila, ukanda, itikadi na mpaka masuala ya udini. Mimi ni shekhe, kwa mujibu wa dini yangu, dini yetu ndio dini ya haki, maana yake ni dini sahihi, imenyoka, imetoka kwa Mungu, haina longolongo. Hilo nalisema wazi kwamba Uislamu ndio dini ya kweli, zote zilizobakia ni kamba tupu. Sijamtaja mtu jina, dini ziko nyingi. Lakini pamoja na hayo, ili tuishi katika ulimwengu huu, tusibaguane kwa namna yote, tuvumiliane. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na watu mbalimbali na aliwavumilia na wao
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.